Hivyo ila najifikiria bora ukaonaweka mwenyewe.
Swala rushwa hatumwachia hakimu, atapata viboko 24, 12 siku anaingia, 12 siku anatoka.
Nashukuru ndugu yangu.
Hiyo kamwonyeshe mkewe. Kwa majina naitwa Julius Kambarage Nyerere, Rais wa awamu ya kwanza Tanzania. Asanteni. Wananchi oye! Kununua TV ruksa, kununua gari ruksa, kununua ndege ruksa. Mimi ni mzee wa ruksa bwana. Maisha ya mwanadamu ni hadithi tu hapa ulimwenguni. Basi ewe ndugu yangu, kuwa hadithi nzuri kwa kasimuliwa, hilo ndo ninaloliomba. Kwa majina naitwa Ali Hassan Mwinyi, Rais wa awamu ya pili Tanzania. Asanteni. Wananchi oye! Mimi sikuwa mwalimu, nilikuwa mwandishi wa habari, na kama ni mwandishi wa habari, kazi yangu ni kuripoti yanayosemwa na watu wengine. Kwa hiyo sina mengi ya kusema. Mimi ni mzee wa kweli na uwazi, siwezi kuficha kitu mimi bwana. Kwa majina naitwa Benjamin William Mkapa, Rais wa awamu ya tatu Tanzania. Asanteni. Wananchi oye! Ari mpya, nguvu mpya na kasi mpya. Mimi kidogo nilikuwa mpole, watu wananitania tania. Huyu mwenzangu anakuja kidogo ni mkali. Kwa majina anaitwa Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa awamu ya nne Tanzania. Ari mpya, nguvu mpya na kasi mpya. Asanteni. Halo, mkuu wa wilaya, uko wapi? Mbona sikuoni kwenye mkutano? Mimi rais wako nipo, wewe haupo. Nakupa dakika 5 uwe hapa, sitaki mchezo. Wananchi oye! Namuona mamangu pale anaongeaongea. Mama, kuna shida gani? Mpisheni wa mama apite, aje alete shida zake. Mimi ni rais wa wanyonge bwana, lakini kwa nini tusimalize shida ya mama hapa hapa? Mimi nitatoa milioni 5. Mkuu wa wilaya leta milioni 1. Mheshimiwa Hamis Mwinjuma leta milioni 2. Mkuu wa mkoa leta milioni 3. Na wewe mlinzi uko huko tu utatoa shilingi ngapi? Tatoa 200,000 mheshimiwa. Na nyie madiwani mtatoa shilingi ngapi? Kwa majina naitwa John Joseph Pombe Magufuli, ni rais wa awamu ya tano Tanzania. Hapa kazi. Asanteni. Wananchi oye! Wananchi oye! Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu kwa ushirikiano mkubwa anaonipa.
Wa Tanzania. Aliyesimama hapa mbele yenu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwenye jinsia ya kike. Namuona naibu waziri wa michezo Mheshimiwa Hamis Mwinjuma. Ebu katupe mistari mitatu pale. Shikilieni ila mwisho, mbwa mpumbavu ndiye anayeweza bwekea ndege. Ndiyo maana napenda kusema ukinizingua nitakuzingua, tutazinguana. Tanzania oye! Muheza oye! Na asanteni, nawapenda sana. Kwa majina anaitwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita ya Tanzania. Asanteni.
Ama kweli Tanzania inapendeza. Chama Rais Samia anatekeleza. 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 Inapendeza. Anatekeleza. Inapendeza. Anatekeleza. Elimu na afya ameboresha. Barabara kabisa kakomesha. Mkulima sasa mambo safi. Tunajimwaga kwenye treni mwendo kasi. Mambo ni mangapi? Rais ni wangapi? Kutoka chama gani?
Liwalo na liwe, leo namtangaza, njoeni mshuhudie, namtangaza. Huyo hapa huyo, tunampenda Rais Samia.
Nawasalimu kwa jina ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mi najua kusema huko kwa wananchi na sio harusi. Harusini sijui kabisa, lakini huko kwa wananchi najua. Mnampinga nani? Mnampinga nani? Tanzania tunapendana kweli? Tunaonyeshana changamoto ziko wapi, tunaonyeshana kasoro ziko wapi. Na mimi mkinionyesha nikiwa msikivu nikizitekeleza, una nafasi kweli? Huna, kwa sababu watu takuwa na imani na mimi nilotekeleza vizuri. Wajua mimi nikienda nje, nikitoka nikifika kwenye mkutano na nikutana na wenzangu, ah, Samia, hongera bwana, hongera bwana, hongera. Najiuliza, hongera za nini? Ningekuja huku kwetu nikasikia anaosemwa, lakini kumbe nje anaona na anapongeza sana. Njoo Tanzania, oi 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 oi. Umesimama unajivua nguo kimaskini, unaivua nguo nchi yako. Wenzenu hawavui, wanaringa ya kwao, wanajua ni mambo gani yanatokea huko. Hata kwenye vyombo vikubwa vya habari husikii. Lakini sisi unapewa kijiconnection, basi unaanza kujifungua, una hili, una lile, unasaura maneno mengine, sio?
Mnacheza singeli. Ndugu zangu, nataka niseme hivi, najua vilabu vyetu vikubwa vya Tanzania, Simba, Yanga, Simba, Yanga. Sasa mimi mama yao nipo katikati. Jingine ninalotaka kusema leo, ndugu zangu, nitumie jukwaa hili.
Eh, baba.
Timu yoyote itakuwa inawakilisha taifa hili kwenye mashindano ya kimataifa, hiyo ni timu ya Watanzania.
Rudi nayo, rudi nayo.
Hiyo ni timu ya Watanzania. Utani wa jadi nyumbani, utani wa jadi uwe nyumbani, kwa sababu timu yoyote ikishinda, nchi itakayoandikwa duniani kule ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukinikuna vizuri, mimi nitakukuna na kukupapasa huku na kupuliza lakini ukinipara nitakubaruza. Lakini mwisho kabisa nataka nimuite mwanangu Januari hapa aje arudi kwa mama. Sisi wa mama mnatujua, ukimkera mama anakupiga kikofi, anakufikishia chakula, si ndio? Sasa mwanangu nilimpiga kikofi nikamfikishia, lakini leo namrudishia.
Hotuba hii nilikosa, nilipata kwa njia nyingine.
Januari oye! CCM oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania! Kazi iendelee. Asanteni.
Kama Samia kashangilia.
Your Excellency, Madam President Dr. Samia Suluhu Hassan, first and foremost, I would like to say
Anaambia anarudi dakika 2, tumesubiri ikafika dakika 7, nikamwambia jamaa haji tena.
Nani?
thanks to Almighty God for today. Before all, I'd like to be grateful to you, Your Excellency, Madam President Dr.
Tumesubiri anasema anarudi dakika 2, nimesubiri mpaka zimefika dakika 7.
Samia Suluhu Hassan, with your delegation who are here with us today. Good morning. My name is Esther George Barua, a Form 2 student at Magira Secondary School. This is a public school, not a private school. I want to make it clear. I would like to be grateful to you, for you have done wonders into this republic. You have started several projects that have got positive impact.
Umemwaga nini hapo?
Allow me to mention few, please. The SGR, the Standard Gauge Railway project, was launched in August 2024.
Shida ya Watanzania wanataka bamia. Anaongea Kiingereza safi mbele ya kundi la watu.
That's about 541 kilometers from Dar es Salaam to Dodoma. The project cost is for about 3.1 billion. The major aim of this project is to boost local and regional trade and also to facilitate connection from other countries like Burundi and Democratic Republic of Congo.
Madam President, you have included Form 5 and Form 6 in the fee-free educational policy, whereby here in Muheza under fee-free educational policy for the past 4 years, we have received more than 3 billion.
Huyo ajira anayo huyo. Yeah.
The third project is the early child education. You have advocated this through preparing children academic success at all levels.
Mungu wangu.
We really appreciate other initiatives in education improvement, like the Samia Scholarship, Samia Health Specialization Program, and etc.
Rais yupo. Ndio anaitikia hivi.
In sports, Madam President, you have constructed the Samia Suluhu Hassan Stadium in Arusha that cost for about $112 million. The stadium's capacity is 30,000 people, and this project is expected to be concluded in 2026.
Yaani sifa zote zile za mama. Mama machozi anataka kumtoka. Mungu wangu.
In agricultural transformation, we really appreciate the Building Better Tomorrow program, the BBT project, which major aim is to transform us Tanzania into the leading food producers by 2030.
Vitu vyote amevifanya mama. Anaongea kwa Kiingereza.
All these projects underscores your commitment to advance Tanzania's infrastructure, economy, and regional integration.
Mungu wangu.
So with those few remarks, Your Excellency, we are very delighted having you as the president.
Amina.
In fact, you have disrupted the negative perception towards women in leadership through your commitment, your hard working, your achievement, and above all, your kind-heartedness.
Ahmad.
This has made all the girls in Tanzania consider you as their role model, including myself.
Huyu mama atamwaga hela chafu kuhusu mtoto.
I really wish to be in your position one day.
Ai. Umesikia?
Finally, I'm very proud and very honored to say that you are worthy to continue leading us Tanzanians in the next 5 years because you are our special gift from Almighty God.
Anasema natamani niwe kwako, nafasi yako hiyo ya urais. Bwana.
You are welcome at Muheza anytime, any hour, any day you wish to come.
Bwana.
Thank you everyone for listening. Thank you, Your Excellency, Madam President, Dr. Samia Suluhu Hassan.
Wow.
Naomba kwanza tuwapigie makofi mengi sana sana ya kutosha, ya kutosha sana vijana hawa.
Mama atoka na machozi.
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, haya tunaomba tupite hapa.
Muheza ina vipaji.
Mheshimiwa Rais, kwa kweli
Rais kasimama ba. Katoka mwenyewe mama anaenda. Kaenda mtoto maskini, kampa kiti. Kampa kiti. Wallahi kampa kiti, mtoto amekaa. Rais kamwachia kiti, huyu mtoto wa pili kuachiwa kiti. Mara ya kwanza alimwachia yule mtoto aliyepewa nani, huyu wa pili kuachiwa kiti. Rais akuachie kiti namna hii. Heshima si ndogo ya Mungu wangu. Kanajiamini. Kanajieleza maskini. Kamkumbatia. Wow. Jamani, mzazi huyu mtoto tafurahi sana. Rais aachia kiti. Ndio nitakavyoandika eh? Mama Samia aachia kiti. Ameenda nani kusimama nyuma, picha ya nyuma pia. Bodyguard katolewa, kaambiwa apige picha nyuma pia. Bwana. Mama ametoa mzigo babu. Mzigo sijui bahasha ngapi hizo zimevimba ziko hivi. Unaona bahasha hizi kaleta nani bodyguard kama anamwandalia mtoto, watoto hao wote. Bwana. Muheza wametisha. Muheza imetisha. Kasimamia bodyguard bwana. Mama kamtoa bodyguard wake, abu njoo uone. Kamtoa bodyguard wake na sio kawaida hiyo. Kisheria hatakiwi kabisa mtoto kusimama nyuma.
Rais hivi. Eh bwana, kamesimamishwa Juma. Mwenyezi Mungu na mwalimu wao huyo wa walimu. Yaani pale Juma hawataki kusogea, kaambiwa asimame yule yule. Hii kali. Mama anaanza kugawa mzigo baba. Anaanza kugawa mzigo. Huo mzigo haumtoshi kwa kijana huyu. Eh bwana, bahasha zote kapewa mwalimu.
Naomba tuwashangilie sana watoto wetu hawa wanafunzi kuanzia ngazi ya shule ya msingi mpaka sekondari.
Hii kali.
Hii ndio Tanga bwana, hii ndio Muheza.
Ehe. Hii ndio Tanga Muheza hii. Yaani wametengeneza show ya aina yake.
Asante, asante vijana wa Masa. Vijana wa Masa, asanteni sana.
Vipi mama?
Mheshimiwa Rais,
Hii show ni ya kipekee, haijatokea.
nikianza na huyu binti wa mwisho ambaye amejitambulisha kwa jina la Esther George Barua, ni mwanafunzi wa shule ya sekondari Magila. Hii ni shule ya sekondari ya kata, wala sio ina mchepuo wa NECTA, wala sio Cambridge, wala sio International School.
Mtoto anahamishwa
Ni moja ya matunda ya kazi zako. Tafsiri yake nini? Tafsiri yake kwamba inawezekana, inawezekana. Yule binti mwingine anaitwa Margaret Steve, yeye naye anasoma shule ya msingi Jamhuri iliyoko hapa Muheza. Huyu ambaye wa kidato cha tatu, kwenye maelezo yake Mheshimiwa Rais, mimi nimesikia matatu. Nimesikia tu Profesa Janabi, hilo nikasema kwa sababu linanihusuhusu.
Kiingereza.
Nikasikia na pia neno Tanga, nikasikia na SGR, alafu nikasikia kuna sehemu anasema Samia, alafu mwishoni nimesikia tomorrow kwa sababu najua kesho. Kwa hiyo hayo ndio niliyojua tu, mengine yote nimetoka patupu. Patupu oye! Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa, wanamuheza hawa wanao au wanaye mwakilishi wao ambaye leo tunatumia demokrasia ya Kigiriki. Kwa heshima kubwa nikualike Mheshimiwa Hamis Mohamed Mwinjuma almaaruf Mwana FA.
Ah, ndio maana namtaja Mwinjuma, kumbe kwao wapo Muheza.
Bado niko nipo sana tu, unaoa lini?
Alimnyang'anya nani yule nafasi, alimnyang'anya yule.